Lililokuwa wazi kabisa kwamba uzito uliopitiliza hupelekea maradhi tofauti ndani ya mwili wa binadamu. Na bila shaka kila mtu anapambana ili kupunguza uzito ndani ya mwili wake. KTV inakuletea makala maalum kwa ajili ya kukufahamisha tabia mbalimbali ambazo zinafanywa na watu wakati wa usiku ambazo hupelekea kuongezeka kwa uzito. Makala hii imeandaliwa mahsusi ili kuweza kukusaidia mtazamaji wetu kuepuka kuongeza uzito usio na tija ndani ya mwili wako. Tabia zenyewe ni kama zifuatazo. Kuchelewa kulala. Kutokulala kwa wakati ni tabia ambayo imejengeka kwa watu wengi sana. Watu wengi hawajui ama hawajaupa nafasi umuhimu wa kulala mapema. Kuchelewa kulala pia husababisha kusikia njaa mara kwa mara, kuchoka sana na kupunguza kasi katika ufanyaji wa kazi. Kula vyakula vizito wakati wa usiku au vyakula vya wanga. Kula vyakula vizito kwa mfano muhogo, wali na mfano wa hivyo ambavyo huongeza nguvu zisizohitajika wakati wa usiku na hupelekea kupunguza kasi ya mmeng'enyo wa chakula wakati wa usiku na hivyo kupelekea kuongezeka kwa uzito. Kulala mara tu baada ya kula. Tabia hii pia husababisha uzito kwenye mwili wa binadamu, hasa kwa wale wanaopendelea kula vyakula vya mafuta, kwani husababisha mwili kukusanya seli nyingi za mafuta na kupelekea pia tatizo la mmeng'enyo wa chakula. Kula vyakula vyenye viungo wakati wa usiku. Mfano wa viungo hivyo ni kama pilipili, vitunguu swaumu, bizari na kadhalika, hupelekea kuchelewesha mmeng'enyo wa chakula na hivyo kupelekea kuongezeka kwa uzito. Kula vitafunio na dessert food kwa wakati wa usiku. Mfano wa vitafunio hivyo ni kama vile keki, biskuti, keki na kadhalika. Namba 6, kuacha kula wakati wa usiku. Tabia ya kudharau kula chakula wakati wa usiku husababisha kuongezeka kwa uzito, kwani mwili hupunguza kasi ya metabolism na pia kusababisha kula sana wakati wa mlo unaofuata. Watazamaji wa KTV TZ Online, kwa ujumla tabia zinazosababisha kuongezeka kwa uzito ni nyingi. Kuna utumiaji wa vilevi wakati wa usiku, kutumia simu au kompyuta kabla ya kulala na kadhalika. Ni jukumu la kila mmoja wetu kujikinga na tabia hizo ili kuepuka uzito uliopitiliza. Endelea kuangalia KTV kwa vipindi mbalimbali na usisahau pia kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.